Yes, hii ni SOKABT, ni ya Afrika, ila hapa tuko Tanzania na nakukumbusha kwamba Sokabet Tanzania wana ofa kibao kuhusiana na swala zima la kwenye michezo ya kubeti, au sio? Wewe cha msingi tembelea kwenye website yetu ya www.sokabet.co.tz, unakuwa umeweza kupata mchongo mzima kuhusiana na hili swala. Lakini usisahau kwamba wewe mteja wetu mpya kuna shilingi 1000 yako kwa ajili ya betting ya kwanza kabisa ya bure. Lakini kikubwa usisahau, wananiita WongLee255, jina pekee lenye herufi na namba. Na leo tupo katika mchakato mzima wa hamasa juu ya kujua ni nini ambacho watu wanafahamu sana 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 na hamasa ipo wapi kuhusiana na game za kimataifa. Na leo tupo hapa ndani ya Mkapa Stadium kwa ajili ya game ya Tanzania na Kongo. Yes, tutapiga story mbili tatu na raia ambao wamefanikiwa kufika hapa juu ya hamasa yao dhidi ya michezo na sana sana kwenye timu za taifa, maana klabu tunaona ni wengi sana, au sio? Wananiita WongLee255, King of the Street kwenye swala la michezo. Twenzetu mwanangu, tukasikie nini ambacho watu wanasema, au sio? Yes. Mambo vipi?
Poa.
Makao mwanangu.
Safi bro.
Poa.
Safi.
Kwema?
Kwema sio.
Mambo poa, niambie.
Wewe wanakufahamu kama nani?
Wewe wananifahamu kama Dula Mbosso.
Nani?
Toroka uje.
Mary Macho.
Kafly.
Saiwane.
Dennis KB au Dennis Deo.
Naitwa Ucho Bill.
Mimi nafahamika kwa jina la Skola.
Mimi najulikana kama Santa.
Wananifahamu kama Samila Baby.
Unatokea mitaa gani mpaka kufika hapa kwa Benjamin William Mkapa?
Kinondoni mjini.
Nipo Temeke hapa hapa.
Natokea Tabata Kimanga.
Nimetokea mitaa ya Wireless Temeke.
Anatokea Gomsi.
Gongo la Mboto.
Mimi nakaa Sabasaba kwa Mpili.
Sabasaba kwa Mpili. Naomba sababu tatu tu ambazo zimekufanya wewe kufika hapa kuja kuangalia hii mechi ya Tanzania hapa.
Bana, mimi naipenda Tanzania. Afu mbaya zaidi, ili sisi tushinde inatakiwa tufikishe pointi 10.
Cha kwanza mimi ni mzalendo. Alafu kingine mimi ni mwanasport, napenda mpira. Alafu cha tatu, yani wachezaji wa timu yangu au wa taifa langu wamenihamasisha mpaka leo kufika hapa.
Kwanza mimi ni mshabiki.
Yeah.
Nashabikia kitu kizuri.
Ndio.
Taifa Stars kwa miaka hii nadhani takriban mitatu imekuwa ikionyesha uzalendo na wachezaji wetu wakicheza kwa kujituma.
Ndio.
Lakini pia hayo yote yanasababishwa na sisi mashabiki. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Mashabiki tunaifanya sasa hivi Taifa Stars inang'ara. Mungu abless Katari hapo 2022.
Kwa hiyo nadhani kwamba uwepo wako wewe basi ni sababu kubwa ya timu hii kupata ushindi, si ndio?
Kwa sababu bila support huwezi ukafika mbali.
Cha sababu ya kwanza napenda sana mpira. Sababu ya pili naipenda sana nchi yangu Tanzania pamoja na timu yangu. Yani sio labda mpira huu tu ndo nimekuja labda sijui ni na nini, yani mimi mipira yote, yani kiufupi uwe mpira wa Simba na Yanga, uwe mpira lazima nije taifa. Kwa hiyo mimi napenda sana mpira kiufupi.
Kikubwa hamasa kubwa sana, kwa hiyo kanisukuma hata mimi nikasema da, sio kweli, afu timu yangu nikiangalia naiamini. Nikasema no, siwezi kukaa nyumbani, ngoja nije uwanjani.
Unadhani hamasa ya wewe kufika hapa inaweza ikawa sababu pia na kuwapa msukumo wachezaji ndani kutuletea ushindi?
Kikubwa zaidi ndio maana hata wachezaji wanasemaga mchezaji mwingine ni shabiki ujue. Kwa hiyo tunapokuwa uwanjani na kwa hamasa kubwa sana.
Mbona kama unaongea na bado hujiamini, nini ambacho kinakusukuma sana?
Dakika mpaka dakika ninavyokuambia moja unajua wanaongoza. Kwa hiyo ndio maana sina appetite sana, lakini na imani kipindi cha kwanza kitakuja cha pili naweza tukafanya vizuri.
Kwa sababu mimi ni shabiki namba 1 ya Taifa Stars, pia ni Mtanzania na naipenda nchi yangu na timu yangu pamoja, ni mzalendo. Ndio.
Kilichonisukuma kwanza, mimi ni mzalendo, mimi ni Mtanzania. Pia mimi nimependa kuishangilia timu yangu, angalau wachezaji wapate hamasa. Pia mimi nimependa kwa sababu pia ni mpenzi wa mpira.
Ni mechi kubwa sana kwetu na taifa zima, kwa sababu lazima tuje kusupport timu yetu na tunahitaji kwenda huko Qatar. Sababu ya pili, mimi ni Mtanzania, kwani sije kushangilia Tanzania wenzangu. Kwa hiyo tatu, nataka niwaangalie wachezaji wangu wengine wengi.
Kikosi chako ambacho umekituma kije kukimwaga katika kikosi cha timu ya taifa, si ndio?
Kikosi changu kingi tu.
Napenda, kiufupi napenda mpira. Alafu naipenda nchi yangu. Yaani kiufupi, yani kiujumla ni mshabiki wa mpira.
Wewe ni mshabiki wa timu gani kwenye upande wa vilabu?
Azam FC.
Mimi napenda sana timu yangu, yani mimi Simba damu. Yani Sana unanikuta nipo na Simba.
Simba damu.
Mimi ni mnyama mzee.
Wekundu wa Msimbazi.
Amini.
Inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kufika hapa kuja kuona wachezaji wako ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu taifa.
Kabisa.
Kwa hapa Tanzania ni Simba Sports Club.
Kiukweli mimi nashabikia timu ya Simba.
Simba Sports Club.
Yaani babangu mimi Simba damdam.
Simba.
Na mwenyewe unaona bala langu Simba damdam.
Sasa hapo hapo nataka nipate jibu moja. Ikatokea Tanzania imefungwa na Simba imefungwa, wapi wewe unaumia sana?
Ah, mwanangu hapo itaniuma sana mnyama akifungwa baba.
Unataka kuniambia hamasa ya mnyama ni kubwa kuliko
Moyo wangu unaumia kote kote kwa sababu mimi na mapenzi na mpira na zote ni timu zangu.
Hebu sema ukweli bwana. Sema ukweli mimi nikupe. Hebu mimi nataka uniambie ukweli. Hapa Simba imepoteza, hapa Taifa Stars imepoteza. Wapi ambapo wewe unaumia kweli? Yaani hebu tuache wewe ukweli yani.
Kiukweli
Nitakuficha sikuone.
hapana bro, kwa kweli Simba ikifungwa naumia kwa sababu Simba ikifungwa kuna muda nakuwa asili, hata marafiki zangu wanajua.
Ila Tanzania hivi waweza kusema kifo cha wengi, ongo kifo cha taifa kiumi.
Lakini nchi yangu naipenda. Lakini siumii kama ninavyoumia kwa Simba.
Au sio?
Ndio.
Timu zote mbili naumia kwa sababu Taifa Stars ni timu ya nchi yangu na Simba ni timu ambayo naipenda, ni shabiki. Kwa hiyo ikishindwa huwa naumia pia.
Simba.
Kwa nini alafu Simba?
Simba Tanzania.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba ina nafasi fulani kama ingeweza ingetumikia taifa.
Ingewezekana tu kwa sababu kwa ubora wa Simba wale, kwa nini situmikie taifa?
Tanzania inaniumiza sana. Yani kwa kutokana ni ndo nchi yangu naipenda. Yani tutaumia kwa dunia mzima kwa sababu ndo timu yetu, yani tunaipenda. Simba ndo hivyo tu, lakini Tanzania ndo kila kitu.
Acha.
Yeah.
Lazima Tanzania niume kutokana hapa yenyewe mpira nishauona mchungu, tushafungwa mbili huko. Kwa kiufupi tu leo inaniuma.
Si unadhani mapenzi yako Azam inavyopoteza mchezo wake wa umuhimu na Tanzania inavyopoteza mchezo wake wa umuhimu ni sawa?
Hapana, mimi naumia sana. Napenda sana timu ikishinda.
Ah, Azam.
Kwa nini nakuwa Azam?
Azam ndio nyumbani. Yaani mpaka wanaitwa Mr. Azam ina maana
Kwa hiyo Tanzania ile yani ile fresh yani ndo uzalendo yani.
lakini Azam inaniuma sana.
Nataka uambie chochote wa Tanzania ambao bado hawajahamasika kuja kuangalia game kama hizi, maana naamini ingekuwa ni game ya Simba na Yanga au Simba na Azam, basi watu mwitikio ungekuwa mkubwa kuliko hivi. Unawaambia nini hao watu?
E bana, mimi nawaambia hivi, wajumuike ili tufanye kwamba hii ni taifa, sio kwamba ni klabu. Hii ni taifa, ni tukio, ni muhimu sana. Taifa linatakiwa lishinde. Nikishinda pointi 10 tutasaidia sisi.
Mimi nina zawadi bwana hapa nataka nikukabidhi. Hizi ni kwa ajili yako. Na umekuwa umepata bahati kutokana na ndo mdada wa kwanza kuweza kufika hapa.
Asante. Asante.
Ya, unaweza ukafungua pia ukaangalia hapa hapa kabla hujaondoka. Hiki ni kikombe cha Sokabet. Ushawahi kuiona hii Sokabet au kuisikia?
Nimewahi kuisikia lakini sijawahi, sifahamu inafanyaje.
Ulisikia wapi?
Kwenye mitandao.
Ya kijamii.
Ndio.
Sehemu nyingine?
Sehemu nyingine labda kwenye TV, kwenye matangazo basi.
Haya basi, karibu katika familia ya Sokabet basi, na hapa naweza nikakusaini rasmi kwamba yeye ni mmoja kati ya madada ambao wataenda kuiwakilisha Sokabet mtaani kwao, au vipi bana? Na zawadi ya skafu hapa yenye bendera ya Tanzania.
Sawa sawa. Afu nilikuwa na nyingine, maana wale jamaa kwenye gari sio wazalendo wale.
Hivyo hivyo.
Wameondoka na skafu yangu yani.
Pole pole pole.
Si.
Hapo vipi mzee wangu?
Bwana, niko vizuri sana.
Basi nakutakia kila laheri na uangalizi mwema wa game.
Poa poa bwana.
Haya, karibu sana. Yeah, mimi namkabidhi jezi bwana. Hii ni jezi ya Sokabet na sisi tunatoka Sokabet, geuza hivyo waione. Umekuwa miongoni mwa watu ambao hamasa yako imekuwa kubwa sana kutokana na muonekano ambao umekuwa umevaa. Asante sana bwana Mbosso. Kubwa nini?
Jamani, zawadi kutoka Sokabet hapa jamani. Muendelee kuichangia, izidi kukua Tanzania hii na sisi tujifunze kucheza, au sio?
Yeah. Haina noma mwanangu, mimi nakutakia kila laheri na uzalendo mwema bwana kwenye hili.
Pamoja pamoja mkubwa.
Haina noma mwanangu. Kwa hapo ushasahau machungu ya sisi kufungwa eti.
Hatunashinda mzee, hatujafungwa.
Wewe wagomsa nyumbani, wape salamu watoto wa Gongo la Mboto, waambie bwana ndo hivyo.
Tunashinda.
Huwezi ukakosa vyote ukiweza kufika maeneo kama haya, au sio?
Haina noma mzee, ukifika hapo uje unakutana na vitu kama hivi hapa. Sometime mlikuwa nyumbani, msikose kufika.
Basi wacha tule picha na uzi wa Sokabet. Mwanangu. Ehe, na kikombe chako huku, kishike huku, leta nisaidie box. Yeah. Mimi nakupa zawadi bwana, wewe kama mzalendo wa Tanzania, ina jina kabisa hapa Tanzania. Hiyo ni ya kwako mwanangu, kwa ajili ya lolote bwana, hata ikitokea ukalia basi naweza ukatumia kufuta machozi.
Poa poa, asante sana.
Kukupa skafu ya hapa ya Tanzania, nakupa na ribbon ya Sokabet. Unaifahamu Sokabet?
Sokabet naisikia bro.
Hujawahi kuifahamu wala kuifuatilia kwa undani?
Sijai kuifuatilia kiukweli.
Basi mimi nakukaribisha kwenda leo, nenda kaangalia. Ukiangalia hii hapa Itakupa jibu kamili. Wewe kama una ka smartphone chako, wewe pitia Sokabet, kuna zawadi kibao pale tunakuwa tunakuwekea.